ACT Wazalendo na CHADEMA kimetusibu nini? Mbona haupo? Ningependa kujibu kama ifuatavyo. Moja, ushirikiano, na nadhani mlishanisikia, ushirikiano kwa maana ya cooperation, not coalition. Ushirikiano huo na mazungumzo ya ushirikiano hayo yanaendelea. Kuna vikundi viwili vya ACT Wazalendo pamoja na CHADEMA vinaendelea na mazungumzo ya kudetermine status na level ya ushirikiano kwa maana ya cooperation ambao sio legally binding, sio kitu ambacho kinakufunga uende kwa msajili wa vyama mkajadili mkataba, mbadilishe jina, sijui mfanye nini. Ile ni coalition, haipo hiyo. Cooperation kwa maana ya kukaa na kusema well, hapa anafaa fulani, hapa anafaa fulani, au fulani tumwachie, au sisi tunamtambua fulani, kama alivyofanya Mrema nadhani na Cheyo kusema sisi kwenye urais tunamtambua mtu fulani. That is fine, na sisi hiyo inaendelea, tutajua. Na sisi ACT Wazalendo tumetoa mfano. Jimbo langu la Mtama lilikuwa na mtu wa CHADEMA, hatukugombana naye, hayupo mtu wa ACT aliyesimamishwa pale, tulimwacha mtu wa CHADEMA kudemonstrate willingness yetu na commitment yetu ya ushirikiano kwa maana ya cooperation. Best example. Ndugu Peter Nyanje, ilani ambayo sikushiriki kuiandaa utaiwezaje? Maajabu ni hivi, kama wewe ni mwanasiasa wa kweli na kichwa kinafanya kazi, haiwezekani ujiunge na chama bila kwanza kujua malengo na nini wanachokusudia kukifanya. Ndio ukurupukaji tunaoukataa Tanzania. Jitu limekurupuka tu somewhere then ghafla amekuwa vile. Hapana, lazima ufanye uchambuzi. Tulieni. Tulieni. Lazima ufanye uchambuzi. Mimi na ndugu yangu Zitto tumekutana since February. Mwenyekiti wa chama amekuja nyumbani kwangu zaidi ya mara tatu kuchambua malengo ya ACT, kuchambua mwelekeo wa ACT, nini nataka kufanya, na mimi nasaidia kuweka na input zangu mule mule, hasa kwenye anga langu ambalo wote mnalifahamu. Mtanzania wa aina yangu ambaye nimekuwa mwanasiasa katika kipindi cha miaka 38, nilikuwa na uwezo na nasema nimezichambua katiba zote, nimesoma ilani zote, nikafanya uchaguzi na nikaridhika kwamba ACT Wazalendo ilani yake, mwelekeo wake kwa kweli ni wa kazi na bata. Na siku moja mtu mmoja kiongozi tu akawa anashangaa, hii ACT mnaposema kazi na bata, yani mnafanya kazi na bata. Nikacheka. Ngoja nitumie nafasi hii kumjibu yeye, lakini kuwaelimisha Watanzania. Kazi na bata ni kazi inayoleta ajira, ni tija inayomfurahisha huyo aliyefanya kazi, na furaha ambayo anajisikia baada ya yote haya, aburudike na familia yake, anakaa chini na anafurahia. Kazi na bata ni msemo, ni msemo unaosema kazi, tija na furaha. Sisi hatutesti mitambo, sisi tunaitekeleza. Sisi tunawasha. We don't test, sisi tunaiwasha. Sasa unfair coin. Unfair coin inatumika sio na vyama. Unfair coin inatumika na vyombo vya habari ambavyo vinatangaza upande mmoja tu wa sarafu. Chama cha CHADEMA kinazungumza sera zake za CHADEMA, CCM itazungumza sera zake za CCM, Wala hatulaani hapo. ACT Wazalendo tutazungumzia ilani yetu, na pale zinakutana ilani nyingi tu, lakini vyombo vya habari hasa vya serikali vitakapoamua kuripoti upande mmoja tu, ndio theory ya unfair coin inavyo apply. Sio Membe kuzungumzia ilani yake ya ACT Wazalendo alafu na mwingine kuzungumzia ya CCM na mwingine anazungumzia ya CUF, mwingine anazungumzia ya Chadema, kwamba hawa wana play game ya unfair coin. Hapana, unfair coin ina play to the fourth estate ambayo ina jukumu la kuripoti kila kinachoendelea kwa kila mtu, lakini aidha kwa sababu ya hofu au kutishwa inajikuta kila ikitupa sarafu ni kichwa, kila juu ni kichwa. Hii ndiyo inalaumiwa, lakini hatulaumu vyama vyenyewe, kila mtu kutangaza upande wake wa sarafu.